Sana kwa nafasi. Kwa majina ni Walter Kisii. Mimi nilikuwa timu Gachagua, lakini sasa tumeconcede, tumeshindwa. Kesi imeisha, Gachagua wacha aende nyumbani.
Si aende, alisa enda.
Sasa
Natoa nguo saa hii hapa.
Gachagua ni jobless, Gachagua hana kazi,
Wacha nitoe nguo kwanza tuongee hizo maneno.
Gachagua hana security.
Sasa hiyo na hiyo underwear ya 30 unakuja kunetoa kwa kamera.
Gachagua sasa tulijaribu kukutetea lakini tukashindwa, hatuna la kufanya.
But then Nuru saa zingine unachomanga. Unapata 1.3 unavaa under 30 bob.
Sasa
Toka hapo.
message yangu ni hii kwa Bwana Gachagua.
Mulea ni mulea tu.
Mimi kama Kisii, Bwana Spika, unaweza ni protect.
But I know 1.3 but wakati wa simple.
Na wewe ulipata juzi 100,000, katuni kachukua yote.
Haya,
Katuni.
mimi kama Kisii na regret sana kusupport Gachagua
Ah!
kwa sababu mahali ninakuanga sijawahi shindwa.
Kindiki.
Na kitu ingine, kama ningekuwa na kofia ningevulia Raila Amolo Odinga.
Gwamuthinginyi.
Kwa sababu gani? Hii ni kazi ya baba Raila Amolo Odinga.
Wewe. Huyo ni Rigathi Gachagua alikuwa anasema wewe mzee na kuona 18.
Gachagua alisema
Anapeleka Raila Bond.
alikuwa anaonea Raila 18. Sasa baba amemuonea na 21. Amempeleka nyumbani.
Baba amemwelea na 12.
Bwana, mimi nilikuwa napinga Raila Amolo Odinga hapa, lakini sikujua huyu mzee anaweza kuwa na akili kama hii.
Agwambo.
Eh?
Bado hujui Raila.
Raila is a spirit.
Gachagua. Eti Gachagua unasema eti unawekea Raila mitego, kumbe wewe unajitega. Unajitega mpaka kwa hospitali. Unapatikana hospitali. Saa hii baba anasoma Biblia, anasoma vitabu zote. Wewe unamwagiwa dawa kwa hospitali. Mimi nataka nimwambie Bwana Rais, hii kazi mnafanya na Wambo ni kazi muhimu sana. Na mimi kutoka Jacaranda ninakuhakikishia wewe ni president mpaka 2032. Gachagua na Wakikuyu chipangeni tuwanyoroshe 2027. Na kama uko hapa unapinga Ruto, wewe ni pumbafu.
Kabisa.
Mimi sio kumbafu napinga Ruto bwana.
Wewe ni pumbafu.
Kabisa.
Kwa sababu gani?
Confirmie.
Saa hii kama wewe ni Mkenya unaona Kenya inaendelea. Ruto hako anatengeneza Kenya bwana. Hakuna mtu anatengeneza Kenya hii kama Raila Amolo Odinga na Ruto.
Mr. Speaker, swali.
Hakuna swali.
No swali sasa.
Ah, no swali, no swali.
No question.
Unauliza swali gani na tumepeleka Gachagua nyumbani?
Swali gani na venye unaongea vizuri hivyo?
Unataka ni nini?
Venye unaongea smart hivyo, swali ya nini?
Kwani kuna mjinga hapa anataka kuuliza swali?
Bwana.
Niwaulize wa Kenya.
Hey.
Maisha saa hii iko inateremuka.
Ndio.
Mahali tu Ruto unataka utusaidie ni upande wa elimu peke yake.
7 hours.
Kama ni chakula ni unga ni 8 bob. Kama ni sukari, sukari ni 8 bob. Ni nini tena unataka? We ng'ombe unasema Ruto sijui namna gani?
Atoke Jacaranda aende nyumbani.
Nimesema hivi, kama uko hapa Jacaranda na unapinga Ruto,
Na umeshindwa na maisha.
Very good.
wewe ni pumbavu mara 100.
Aende home.
Hautatusa Mr. Member mwenye wako swali.
Wewe ni pumbavu.
Swali member.
Wewe ni pumbavu.
Mbona uko guilty?
Mr. Speaker, swali kwa member.
Sasa wacha nimalize nikisema hivi.
No swali, no swali.
Hizo sasa ni vitu gani bwana? Hizo sasa ni vitu.
Haja mention jina ya mtu.
Bwana Ruto, wewe nyorosha Kenya.
Hajataja jina ya mtu.
Yes.
Kama kuna mtu Jacaranda hii ataleta kinyokonyoko, tutadili na yeye.
Kabisa, squarely, mentally, diagonally, kila kitu.
No swali.
Physically.
Akuwe
No swali.
Na hujataja jina ya mtu.
MCA, akuwe MP, akuwe governor.
Akuwe raia.
Usilete kinyokonyoko kwa Ruto saa hii.
Akwe hata raia.
Leta swali yako.
Mr. Member mwenye wako floor, ukiweka kitu wacha kuweka Jacaranda.
Yes.
Toa for example na wewe.
Sisi,
Ah,
Jacaranda si wewe.
sisi,
sisi kama Jacaranda.
Sema ndio nakwambia
sisi.
Wewe huna jina Jacaranda.
ukiweka Jacaranda, mimi niko Jacaranda, hata mimi niko
Yes.
Wewe huna jina Jacaranda.
ndani.
Watu more than one ni sisi.
Mimi niko ndani. Sema mimi kama
Wewe ndio ah sisi.
Sisi. Mimi niko na yeye, sema sisi. Sema sisi.
Sema sisi.
Eh, mimi.
Eh.
Mimi kwa niaba ya Jacaranda
Sema sisi.
Hapana, ungesema sisi.
ninasema hivi bila uoga.
Eh.
Saa hii president ni William Samoei Ruto
Bas.
Till 30 34.
akisaidiwa na Wambo Raila Amolo Odinga, ingine ni hot hair.
Bas. Hiyo.
Na kesho asubuhi Tunaapisha Deputy President Kithure Kindiki. Ukisikia vibaya, nunua msumari kilo 1 ukule leo jioni.
Thank you. Well spoken. Well spoken.